Agomewe duka yasinunuliwe biashara yake, yamepitwa ni wakati. Miaka 30 jamani, tumeteseka. Utenzi umesema hapa, katika watu waliopata hilali ya vyama vingi Micheweni namba moja. Mtu wa kwanza aliotola muhanga ni marehemu wa Shumba mjini hapa wa Mariani. Kwa hivyo wanasema tena Micheweni vilema. Nyie mnakumbuka 2001 ilipita helikopta hapa, uongo, inamwaga risasi Micheweni, hakutokea mahali popote. Ilikuja helikopta ya polisi ikamwaga risasi. Watu wa Micheweni na kuamini tena, katika watu ambao wameteseka, mumeuza mayai, mikeka, makawa, kanga, mama kanga mpya anauza kujenga chama hiki. Leo anakuja mtu wa ajabu ajabu, baada ya miaka 30 anakwambia wewe toka huko hivi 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 hivi. Hichi ndicho chama chenu, ndio mkombozi wenu. CUF na CCM kwa Zanzibar ni vigezo. Mwafaka umeletwa nani hapa? Si CUF na CCM. Serikali ya kitaifa imeletwa nani? Si CUF na CCM. Nakuulizeni, marekebisho ya katiba ameletwa na nani hapa? CUF, CCM. Hiyo Singapore mpya imeletwa na nani? Mamlaka kamili kaleta nani hapa? Si sera za CUF hizo? Wasige bwana, kungu isishindane na jiwe. Leo hapa sisi tumeonyesha dhahiri, hatukutaka, tulikuwa na watu 200 lakini muda hautoshi, kwa hivyo tumewapata watatu. Hapana, fisika tumeleta huu mzigo. Hizi waliporudisha ACT kadi zao kwa CUF, ACT walisema zile sio kadi zao, kadi zao ni electronic. Hasa mimi nakwambieni, miaka 28 nimekaa kwenye CUF, miaka 3 nimekaa kwenye ACT. Wakati naondoka ACT kuja CUF, waliopandisha bendera Tanga walio, kwa sababu kuna kushusha na kupandisha. Kushusha wote walishusha, kupandisha ni kujiunga na chama kile ambacho unajiunga nacho. Walikuwa asilimia 35, asilimia 65 walikuwa bado hawajapandisha nini Tanga. Miongoni mwa waliopandisha Tanga ni hawa. Sasa hawa kadi wasema si zao, sio? Kwani ACT kiganjani ni kila mtu. Hizi kadi wasema si zao, sio? Wasema hivyo, lakini nakwambieni hapa nikisoma, yani mnaona kabisa kwamba si mpya kama zile za nini. Hizi ni tangu asili, tangu 2019 tulipojiunga mpaka hii leo, hizi ndio kadi zao. Sasa waseme kwamba hizi kadi zao wale watu hawakuwa wao, wasijitekenye wenyewe wakajichekesha wenyewe. Chukua mzigo wao na nitampelekea mwenyewe. Jamani, naomba kwa dakika 4, lakini ninachotaka kuambieni, muda hautoshi. Mitambo tumetesti na mitambo mizuri, tumeanza na wilaya Micheweni na hii ni endelevu. Tutakwenda Chake Chake, tutakwenda Wete, tutakwenda mkoani, tutakwenda Magharibi A, lakini sisi tunafanya vitu vyetu kwa utaratibu wetu, hatukurupuki. Hilo la kwanza. Lakini jingine, usiposhukuru kidogo na kikubwa hushukuru. Usipomshukuru binadamu mwenzako kwa kufanya mema, basi hata Mwenyezi Mungu inawezekana humshukuru. Tumshukuruni sana na tumpongezeni sana Mama Samia. Sisi tulikuwa kifungoni miaka 6, hatuwezi kukaa hapa kama mpaka leo. Leo Mama Samia hata kama haikuwa halali, lakini silikuwa hatufanyi. Yeye kasema sawa, haikuwa halali, lakini mimi nasema sasa, kuanzia sasa naondoa zuio la vikao vya hadhara. Kwa hivyo tumwombeni dua sana. Mimi nasema tena, ni kiongozi wa mfano hadi sasa. Lakini vile vile na Rais Mwinyi,